Karibuni tena wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo kuna maswali kadhaa ambayo tunahitaji kujiuliza. Tukitazama Wahindi wana dini yao ya Kihindu, na baadhi ya watu huko Asia wana dini yao ya Kibuda. Tukitazama Uarabuni na sehemu za Wahindi pia wengine wana dini yao ya Kiislamu na Mungu wao anajulikana kuwa ni Allah. Tukitazama Wakristu wana dini yao ya Kikristu na Mungu wao Yehova. Na tukitazama Wayahudi wana dini yao pia. Upande wa Ulaya pia wana dini zao. Lakini tuangalie katika bara la Afrika. Je, dini ya Kiafrika inaitwa dini gani hasa? Dini ya Kiafrika ni dini gani? Na je, Mungu wa Kiafrika anaitwa au aliitwa nani? Kwa hiyo tutaangalia zaidi kujifunza dini ya Kiafrika ilikuwa ni ipi au ni ipi, na Mungu wa Kiafrika ni yupi au anaitwa nani? Kwanza kabisa tunapoongelea dini tunamaanisha imani ya kundi fulani la watu wanaojipambanua kwa jina la kundi lao na utamaduni na utaratibu wao juu ya kumwabudu Mungu wao. Kwa maneno mengine, dini ni kundi au taasisi ya watu fulani wenye lengo la kumwabudu Mungu wao. Taasisi hiyo unakuta ina viongozi wake, taratibu zake na miongozo yake yenye lengo la kuwaweka pamoja watu hao kama kundi moja. Na baada ya kuwa pamoja, basi watu hao wanafanya ibada ya kumwabudu Mungu wao. Watu hawa wenye dini huongozwa na imani ya dini yao katika kumwabudu Mungu. Imani ya watu hawa huwa katika dini yao kwanza, na kisha basi imani yao huenda kwa Mungu wao. Yaani hufuata kwanza taratibu za dini zao, na wakishakidhi taratibu za dini zao basi wanaelekea katika kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wanaamini katika dini kwanza, hivyo dini zao sasa zinawapeleka katika kumwabudu Mungu wao. Hapa namaanisha kwamba waamini wa hizi dini wanakuwa na utaratibu ambao umewekwa na dini yao, na hivyo wakishakidhi utaratibu wa dini zao hizo, basi ndiyo wanakuwa wamefuzu kukubalika kwamba wao wanamwabudu Mungu wao ambaye wanaamini ni Mungu wa kweli. Kwa mfano, kuna imani kama imani ya Kikristu, imani ya Kiislamu, imani ya Kihindu, imani ya Kibuda na kadhalika. Ndio maana ukimuuliza mtu kwamba wewe una imani yako ni ipi, huyo mtu hatakwambia kwamba mimi imani yangu ni kwa Mungu. Hapana, atakwambia mimi Mbuda, mimi Mkristu, mimi Muhindu au mimi Muislamu na kadhalika. Kwa hiyo atataja jina la dini yake, hatataja kwamba yeye anamwamini Mungu moja kwa moja, kwa sababu anamwamini Mungu kupitia taasisi husika. Kwa hiyo hiyo taasisi inakuwa kama linki yake yeye na Mungu. Hapa tunaona tofauti kati ya kuwa na imani ya dini na kuwa na imani ya Mungu au imani ya kiroho. Mtu mwenye imani ya kiroho ni yule anayemwamini Mungu wake moja kwa moja bila kupitia kundi au taasisi fulani, ambayo taasisi hiyo ndio ilikuwa inamaanisha dini. Lakini mtu mwenye imani ya dini ni yule anayeamini kwanza utaratibu wa kundi lake, kisha akamwamini Mungu katika hatua ya pili. Yaani hatua ya kwanza anaamini katika dini yake, na hatua ya pili ndiyo anaelekea kumwamini Mungu wake. Ndio maana tuna waumini kama nilivyosema, wa Kikristu, wa Kiislamu, wa Kibuda, wa Kihindu na wengine, na Washinto, wa Bahai na wengine wengi. Hawa wote wanamwabudu Mungu kupitia dini zao. Tatizo la kuamini dini kwanza kisha ukamwamini Mungu kwa hatua ya pili ni kuwa unaweza kufanya mambo mengi ya kidini yasiyompendeza Mungu, ukadhani unamfurahisha Mungu, kumbe unakuwa chukizo kwa Mungu wako.
Ndio maana dunia sasa imetapakaa mauaji ya kutisha kwa jina la dini. Haya maovu yote yanayotokea hayamfurahishi Mungu kimsingi, bali yanafurahisha masilahi ya watu na dini zao ambazo ni dini husika ambazo zinafanya watu wafanye hayo mambo. Dini zimekuwa chanzo kikubwa cha mauaji hapa duniani na mgawanyiko wa watu katika dunia nzima. Chuki, uhasama, mafarakano na matengano kati ya watu wa dini moja na nyingine ni matokeo ya kuzitii dini badala ya kumtii Mungu wao. Imani kwa Mungu huunganisha watu, huwaleta watu wote, lakini dini hutenganisha watu. Ndio maana katika historia ya dunia kulikuwa na vita vya dini moja na dini nyingine. Na vita hivi vilitokea kwa miaka mingi na kwa mauaji makubwa kabisa. Kwa mfano, vita vya jihadi na vita vya msalaba ni matokeo ya watu kuamini dini kuliko kumwamini Mungu. Mauaji katika vita hivi yalikuwa makubwa kabisa, tena ya kinyama, yakiteketeza watu wengi sana. Lakini haya mauaji yote yalilenga kutetea masilahi ya dini za hii dini husika. Lakini si kutetea imani kwa Mungu. Hata mpaka sasa ukiangalia huko Iraq, huko Nigeria na sehemu nyingi za dunia, bado mauaji ni makubwa na ni ya kutisha kabisa. Mbali na chuki na uhasama na mauaji, dini imekuwa pia chanzo cha utengano katika jamii. Ndio maana kuna baadhi ya nchi zenye dini fulani haziwezi kabisa kumwajiri mtu, pengine kumpa mtu ajira mwenye dini nyingine. Na pia kuna taasisi za kidini haziwezi kabisa kutoa ajira kwa mtu wa dini nyingine. Hii ni moja ya ubaguzi mkubwa sana ambao unafanywa na hizi dini. Kuna baadhi ya watu wa dini fulani hawawezi hata kuishi nyumba moja na mtu wa dini nyingine. Hawawezi kuoana, hawawezi kushirikiana katika baadhi ya mambo ya kijamii kutokana na tofauti za dini zao. Ubaguzi huu huendelea, hauishi kwenye tofauti kati ya dini na dini nyingine, bali ubaguzi huu huendelea ndani ya watu wa dini moja. Yaani ubaguzi kati ya dini na dini hauishii pale, unaenda moja kwa moja hadi kwa watu wenye dini moja. Utakuta watu wa dini moja wenye madhehebu tofauti hawachangamani katika kuabudu, hawaoani, na wanauana kila siku. Kila siku wanauana, lakini watu wa dini moja. Kwa mfano huko Iraq kuna miaka mingi sasa imepita, kumetapakaa mauaji makubwa kabisa kati ya Wasuni na Washia ambao wote ni watu wa dini moja, lakini kila siku wanauana. Haya ni moja tu ya matokeo ya watu kuamini katika dini kuliko kuamini katika Mungu. Yaani Wasuni wanaona wao ni wa thamani kuliko Washia, Washia wanaona ni wa thamani kuliko Wasuni. Basi wanaendelea kuuana bila sababu ya msingi. Mfano mwingine utaona haya madhehebu ya Kikristo. Kuna watu wanaojiita Waadventista wa Sabato, kuna wengine wanajiita Wakatoliki, kuna wengine wanajiita Wapentekoste. Watu hawa hawachangamani kabisa katika imani, katika kushirikiana kwenye mambo yao ya imani, hawaoani, na kuna vitu vingi sana wanatofautiana, hawachangamani. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini zaidi katika dini zao kuliko wanavyomwamini Mungu wao. Hawa watu mwalimu wao ni mmoja, ni Yesu Kristu. Wao wenyewe wanasema founder wao na mwanzilishi wa imani yao ni Yesu Kristu. Wote wanamkubali Yesu, lakini kwa nini hawachangamani? Ni matokeo ya kuamini katika dini badala ya kuamini katika Mungu. Wakristo wengi kabisa wamekuwa pia na hili tatizo, mgawanyiko ni mkubwa. Wafuasi wa dini hii hawachangamani na watu wa dini hii. Hata Waislamu wafuasi wa dini hii, wa dhehebu hili hawachangamani na dhehebu hili. Haya yote ni matokeo ya kuamini katika dini kuliko kumwamini Mungu. Sasa narudi moja kwa moja kwenye kiini cha mada yetu ya mwanzo kwamba je, dini ya Kikristo ni ipi? Namaanisha dini ya Kiafrika ni ipi?
Na Mungu wa Kiafrika anaitwa nani? Hiyo ndio mada yetu, ndio kiini cha mada yetu. Je, Waafrika hawakuwa na dini au hawana dini au hawakuwa na Mungu au hawana Mungu? Na kama wana dini, dini yao inaitwaje? Na kama wana Mungu, Mungu wao anaitwaje? Kimsingi Waafrika hawakuamini katika dini. Ukiangalia historia ya Waafrika wengi hawakuamini kabisa katika dini na hawakuwa na dini, waliamini katika Mungu. Africans believed in God, not in religion. Kwa maneno mengine, Waafrika hawakuwa watu wa kidini, bali walikuwa ni watu wa kimungu au kwa maneno mengine walikuwa ni watu wa kiroho. Kwa lugha za kigeni naweza nikasisitiza kwa kusema kwamba Africans were not religious people but spiritual people or godly people. All Africans are not religious but godly people. Ndio maana huwezi pata majina ya dini katika Afrika, bali utapata utaratibu wa kuamini na kumwabudu Mungu wao katika jamii zao. Na ndio maana katika historia ya Afrika hapakuwahi kutokea vita vya kidini vyovyote vile. Waafrika walipigana kwa sababu zao zingine tu, walipigana kwa kupanua miliki zao, kwa kuteka mali, kwa kudhibiti biashara, kwa kulipiziana kisasi na kwa sababu nyingine nyingi, lakini hawakufanya mauaji ya watu kwa jina la Mungu au kwa jina la dini. Ukilinganisha na dini za kigeni ambazo zimetengeneza historia ya mauaji makubwa kabisa katika dunia kwa jina la dini. Katika dini, waamini wa dini moja hujiona watakatifu na wenye thamani kuliko wengine. Yaani kuliko wale wa dini nyingine. Yaani dini moja hujiona ni watu wenye thamani sana kuliko dini nyingine au kuliko dhehebu lingine. Lakini katika imani ya kiroho au ya kimungu ambayo ndio imani ya Afrika, dini ilitumika kumwabudu Mungu na iliwaleta watu wote pamoja na kuwafanya kuwa wenye hadhi moja na haki sawa. Na hii ndio imani ya kiroho au ya kimungu ambayo Waafrika walikuwa nayo. Na pia Mungu wa Kiafrika hana jina moja, kwa sababu kila nchi, kila jamii ilikuwa na lugha yake na utamaduni wake. Kwa hiyo Mungu walimuita kwa jina la lugha zao, lakini ni huyo huyo mmoja. So they had a unique God with the different names. Yani walikuwa Waafrika wana Mungu mmoja, lakini kwa majina tofauti kulingana na tamaduni na lugha ya jamii husika. Kuna baadhi ya watu hubeza Waafrika kuwa hawakuwa na dini inayoeleweka. Nataka wajue kuwa Waafrika hawakuhitaji dini na kweli hawakuwa na dini, kwa sababu dini ni kitu ambacho hakina maana katika jamii, bali walikuwa na imani kwa Mungu wao aliyewafanya wawe kitu kimoja katika jamii zao. Vita vyote Afrika vilivyotokea, mfano vita vya Mfecane na vingine, vililenga kupanua miliki na utawala wa biashara, lakini havikulenga kupanua dini au kulinda dini ya watu fulani dhidi ya watu wengine. Yaani hapakuwa na mauaji makubwa Afrika kwa jina la kupanua dini. No, dini ilitumika kabisa kama chombo cha usalama na kuwaleta watu pamoja, bali vita vilifanyika kwa sababu zao wao wenyewe. Ndio maana sasa ni vigumu sana kuwaleta Waafrika kuwa kitu kimoja. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu dini zimewatenganisha kwa kiasi kikubwa sana. Ukitazama vizuri, wapo Afrika wanaokumbatia dini na utamaduni wa Ulaya na wale wanaokumbatia dini na utaratibu wa bara Asia, hasa Uarabuni. Waafrika hawa si kitu kimoja tena, na haitakuja kutokea wakawa kitu kimoja kamwe, kwa sababu tayari wamefungamana na taratibu za watu wengine na kuamini kwamba kuamini katika dini hizi tofauti ni kitu cha thamani sana, kiasi kwamba ule Uafrika wao hauwaleti pamoja tena. Yumkini viongozi na waanzilishi wa imani hizi hawakulenga kuanzisha dini, bali imani ya kiroho na kimungu peke yake, lakini mambo yaligeuka baada ya wao kutokuwepo tena duniani. Kwa hiyo dini ikajikuta imeingilia katikati, ikajifanya kwamba kuwa link kati ya watu na Mungu. Sikusema kuwa watu wa dini hawako kiroho. Nilichosema ni kuwa watu wa dini wako kiimani, Lakini imani yao inaanzia katika dini kwanza, kisha katika Mungu au katika roho. Hivyo ikafanya dini kuwa agent wao katikati, yani kuwa link kati yao na Mungu, kitu ambacho dini kuwa na taratibu na mfumo wake nje na mfumo wa Mungu ulimesababisha matatizo katika dunia, na mpaka sasa kuna matengano makubwa kati ya watu wa dini moja na dini nyingine, na pia kuna matengano makubwa kati ya watu wa dini moja wanaofuata mwanzilishi wa dini huyo huyo mmoja. Hii inaonyesha kwamba kuna tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nataka niwatangazie na kuwajulisha watu kwamba Afrika haikuwa na dini, haijawahi kuwa na dini, bali imekuwa na Mungu, imani katika Mungu au imani katika roho wa Mungu, na imekuwa na Mungu wake, lakini akiitwa majina tofauti kutoka jamii moja na jamii nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika. Asanteni.